Na unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @NTVKenya, YouTube, Facebook, X na pia TikTok. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu mtazamaji. Biashara zenye thamani ya mamilioni ya pesa zimegeuzwa jivu kwa moto ulioteketeza zaidi ya maduka 10 katika kituo cha kibiashara cha Thamanda, eneo bunge la Kikuyu. Maduka yanayouza bidhaa mbalimbali yaliathirika na moto huo. Chanzo cha moto huo bado hakijabainika, huku juhudi za kuuzima zikiambulia patupu. Abraham Gadesha anaarifu kuhusu tukio hilo la moto ambalo limemeza mitaji ya wafanyabiashara katika eneo hilo.
Wafanyabiashara hawa kutoka Thamanda, eneo bunge la Kikuyu, wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa. Hii ni baada ya biashara zaidi ya 10 kuchomeka.
Hizi nyumba zimechomeka ni zangu, na kulikuwa mwendo wa saa 10:30 ndio nisikia watu wakipiga nduru nikiwa kule nyumbani, kwa sababu naishi hapa tu karibu na nyumba na hii kambi. Kwa hivyo sasa kutoka nilipata moto kama imewaka tayari, na hatukuwa na namna ya kuichomea ya kuizima kwa sababu moto ilikuwa kubwa sana. Tulipiga nduru, watu wakakunja, tukawa tumepigia hawa watu wa kanzo hii zimamoto, ikasemekana mpaka itoke Limuru. Ikawa vile hii njia imejengwa hapa, hatuna access ya kuingia hapa. Sasa watu wakitoka Limuru vile wamezunguka, ikawa moto inaendelea tu.
Kiini cha moto hakijadhibitika, ila tunatumai wale ambao wanafanya uchunguzi watakuja wafanye uchunguzi wao na waweze kutubainishia kiini cha moto. Tunaomba wale watu well wishers waje hapa, hata wakuja watushikilie, kwa sababu biashara zetu zimechomeka hapa, vifaa vyetu vyote tumepoteza mali ya takriban pesa mingi sana.
Na wachunguze vizuri, na sio kuchunguza kuweka ile mambo kwenye shelf. Ni wachunguze na tuambie ni kitu hasa gani ambacho kinasababisha mambo kama inatokea. Kwa hivyo sio kuchunguza tu siku ya leo, watuambie ndio tuweze kuweka mikakati mizuri, ndio siku ya kesho tusije tukajilaumu sisi wenyewe.
Kumechomeka supermarket mbili, kuna nyumba ya soko, kuna nyumba ya hizi vyombo vya hizi soko second hand, kuna hii nyumba ya chuma na pia kuna vitu kadha imeisha na mamilioni ya pesa.
Tukiendelea na ujenzi wa hizi nyumba ambazo zimechomeka kwa saa hii, tutahakikisha department ya planning watahusika ili walete wataalamu ili na waelekeze wenye hizi nyumba. So tutahakikisha nyumba zimejengwa kulingana na standard zile zinafaa.
Wafanyabiashara hawa wanapendekeza uchunguzi wa kina kufanyika ili kubaini chanzo cha moto huu, kuona ni mara ya tatu biashara zao kuchomeka. Abraham Gadesha, NTV Mashinani, kutoka Thamanda, kaunti ya Kiambu.